Bwana asifiwe wapendwa. So leo tunaenda kuinvite our pastor, pia ni pastor wetu hapa anaitwa Pastor Wilson. Tunataka tu kumuuliza kuhusu maswali kuhusu seminar, maana tumekuwa tukiingoja sana, tumekuwa tukiiombea by the way. So naenda kumuuliza tu chenye anaona, yani tunafunza kuhusu empowerment, nini amekuwa empowered, yeah, in these 2 days. So bila kupoteza muda, let me invite Pastor Wilson. So Pastor Wilson, how is you?
Yes, I'm fine.
Oh, karibu sana. So nataka tu kuuliza tu maswali mbili tatu kuhusu our seminar.
Asante. Ndio.
So kitu cha kwanza, hii topic imekuwa na topic empowering to serve, unaielewaje kama mtumishi?
Yes. This topic that talks about empowering, actually, it is all about building.
Yeah.
Empowering, you have to have something that you are empowering.
Yes.
So we are building Christians.
Okay.
That is our main focus. And actually, we thank God this far.
Yeah.
We have invited ministers because we have one body of Christ.
Yes.
So we have invited ministers from somewhere else whom we have worked with, and they are really helping us to do this job that is of advancing the kingdom.
Okay.
Yes.
So tunakumbuka tumekuwa tukiombea hii seminar. So far, unaona kama kuna kitu yenye imetendeka? Kwa sababu tumekuwa tukisema Mungu atusaidie, tukamilishe michango yetu, watu waje katika ibada. So, wewe unaonaje kulingana na hayo maombi yetu ama nia zetu?
Nashukuru Mungu kwa maana kwa hakika jambo hili ama kongamano hii yetu imezaliwa na maombi. Tumemuhusisha Mungu na kwa hakika ndio maana tumefanikiwa. Watu wamekuja wageni, na kwa hakika tunazidi kumtumainia Mungu hata siku ambazo zimesalia to be more powerful even more than the 2 days that we have been having.
Okay.
So we are just looking forward for big things. Yes.
Na mtu mwenye hajakuwa in these 2 days, wewe utamwambia nini? Angalia tu kamera yako, mueleze kitu.
Good evening once more. Nataka msikose, kwa maana sasa ukikosa jambo hili ambalo tumegharamikia hivi, si utakuwa unapoteza, na ni moyo wetu kama sisi wachungaji ya kwamba mwili wa Kristo ujengwe, kwa sababu unapokuwa una watu ambao sisi tunasema ni resources za Mungu. Actually Yesu mwenyewe alisema kwamba twende kote ulimwenguni tuwafanye watu kuwa wanafunzi, si wafuasi. Mwanafunzi kwa hakika, a disciple must be taught. So we are here to equip Christian, not only Christian, but to have soldiers of Christ. Soldiers of Christ, I mean, because we have war. So we have to have people who are equipped well to face the world, because there are systems there. So we are going there out equipped so that we may overcome the systems of the world. So welcome at Bethzatha Mission Church. We have our programs starting at 2 noon every day until Sunday. Do not miss. Thank you.
Kitu cha mwisho nataka waambie ambao kujeni mpokee power.
Oh, actually, power, this power that you're talking about is a different power.
Yeah. Power.
Not the kind of the power that you're hearing the politicians that are talking about. This power is from, actually, it is from above. Jesus said that he told the disciples in the book of Acts chapter 1 verse 8 that they will receive power when the Holy Spirit comes upon. So this one is different. The Holy Spirit is the one that is ministering power through his vessel, and the vessels are the men of God, the pastors. So we are waiting for you.
Amen.
Amen.